Kwaje mwanangu?
Fresh ndugu yangu.
Bana, mambo yasemaje?
Fresh kabisa.
Ehe, hebu niambie wewe, jitambulishe kwanza jina lako na jina la kisanii.
Ya, kwa majina naitwa Daniel Pascal, kwa jina sanaa natumia Mr Music.
Mr Music, hebu tuambie ni msanii gani anakuvutia Tanzania?
Yeah. Tanzania sana sana mimi napenda watu ambao wanajua kuimba vizuri. Wanaimba kwamba mtu akiimba ile feeling mwenyewe unasema yes, mtu kweli anaimba. Labda tuseme Ibranation, Kayumba, Hanstone, Ruby.
Yeah.
Wasanii kama ndo mara sana huwa napenda kuwasikiliza.
Kwa nini naona umetaja wasanii hao tu, lakini wasanii wa kike je? Ni Ruby tu peke yake?
Ruby Nandi.
Basi.
Ya, na Maua Sama.
Mbona kuna wasanii wanafanya vizuri kama kina Angela, kina Zuchu, sisikii kwenye orodha yako.
Unajua kila mtu huwa na orodha yake wasanii ambao anawapenda. Sio lazima Angela au Zuchu awe katika orodha ya wasanii nawapenda mimi. Sasa mimi nipenda wasanii wote wote niwapende mimi tu mtu mmoja? Wapo nao pia wanawapenda. Ya, hivyo.
Simba ni msanii ambaye wasanii wengi wakimzungumzia wanasema amefanya vitu vikubwa sana kwenye game ya muziki huu wa Bongo Flava.
Ndio.
Simsikii kwenye orodha yako.
Hapana, hawezi kuwepo kwa sababu ni msanii ambaye kafanya makubwa, lakini upande wangu mimi namuona ni mkubwa. Sawa? Lakini kwa wasanii aina ya wasanii ambao mimi napenda, yeye hayupo.
Kwa nini unamuona Diamond kama msanii mkubwa?
Kwa sababu vitu ambavyo amevifanya na muziki wetu ulipoenda pia amewafanya watu wajitambue. Nini maana management, mtu anapokusimamia tukua azingatie vitu gani, platforms zinalipaje. Pia watu wengi sana wamejikumbuka katika hali kama hiyo. Lakini tukizungumzia, unajua kwenye issue nzima ya uimbaji, unajua kuna msanii na mwanamuziki. Kwanza kama kujua. Ndio maana leo hii ukiangalia show ya Christian Bella, sawa? Au ukiangalia show ya Banana Zorro au Barnaba, ni show fulani ambazo yani wewe mwenyewe ukikaa ukimsikiliza msanii akiimba, yes, unasema yeah.
Kwa hiyo kwako kuna mwanamuziki na msanii ama kuna nini?
Yeah, wapo ndio.
Wewe tofauti yako ni nini katika hawa wasanii? Ndio maana wengine hujaweka kwenye orodha yako.
Yeah, kwanza kuna baadhi hata vyombo vya muziki huwezi kupiga. Ila wengine wanaweza. Lakini sio kwamba anapiga kwa sababu anapenda muziki. Anapiga tu ile awe katika kundi la wanamuziki.
Sikuelewi unamaanisha nini?
Hapigi kwa sababu anapenda kupiga yani. Anapiga kwa sababu anataka ajiweke katika kundi la wanamuziki. Umenielewa?
Sijui kama nakuelewa.
Leo hii ukimchukua Barnaba au ukimchukua Banana Zorro, ni mtu ambaye kwa 90% mazingira yake yote iko na gitaa. Hususan Banana Zorro, si ndio? Ukimkuta kwa huko na gitaa. Anaimba, anapiga muziki, ana relax, anajisikia raha, feeling, si ndio? Lakini kuna mtu mwingine hadi kuona akishika gitaa anapiga, bro, inakuwa ni ngumu. Ina maana sio kitu anachokipenda. Umenielewa? Lakini pia Mungu hawezi kukupa vyote bwana. Anza kukupa upande huu, ile upande mwingine akunyima. Ndio maana kuna wasanii ambao wanajua kuimba sana, lakini bado wako chini. Kuna wengine kuimba sana hawajui, ila wajanja tu studio. Kama hapa nikipita hapa, nikapita hapa, nikapita hapa, nikapita hapa, mimi napita hapa. Biashara imeisha. Ila ukimpeka live anachemka.
Kwa nini Harmonize sijamsikia kwenye orodha yako?
Kwa sababu pia ni msanii mzuri pia na kuimba anajitahidi, lakini bado sio msanii ninayempenda.
Yani katika orodha yako ni wasanii unaowapenda, lakini wapo wasanii wanajua kuimba na wanafanya vizuri, sio?
Na wote ninaowapenda wanajua kuimba, wana uwezo wa kuimba.
Na usiowapenda?
Sio kwamba siwapendi, kwamba ile kwamba siwapendi kabisa moja kwa moja. Hapana.
Isipo.
Unajua kuna sasa ile sasa hiyo ni chuki sasa, kutompenda mtu ni chuki. Ninampenda lakini anachokifanya nakipenda, lakini kuna ile favorite ya mtu kwamba sasa mimi nikimsikiza nani na enjoy.
Oh.
Bwana nikimsikiza Baraka Prince na enjoy, bwana nikimsikiza Stone na enjoy. Bwana mimi nikimsikiliza Ruby, ile mashine ile na enjoy. Umenielewa? Alafu mimi mtu ambaye pia napenda muziki wa kusikiliza.
Unafikiri ni nini kinatokea kwenye mziki wetu kwamba kuna wasanii wanapata nafasi sana kuliko ambao wenye uwezo, wenye uwezo wanapata nafasi sana kuliko wenye vipaji?
Ukiangalia wasanii wengi vipaji muziki wameacha. Hilo kubali ukatae.
Kwa nini?
Kwa sababu wasanii wengi wenye vipaji, kwanza tuseme yani kuna kundi kama huwa wanawekwa yani ambalo yani hata sielewi ni kundi gani. Utakuta mtu anajua sana. Sawa? Na anakutana na watu ambao wana uwezo kumshika mkono lakini wasimshike mkono. Unajua hicho kitu? Mimi leo hii mimi ni msanii ambaye sijafika mbali sana, si ndio? Lakini kuna wasanii ambao nawajua kwamba huyu mimi nikikaa naye huyu labda huenda hata mimi mwenyewe basi sifikia alipo yeye. Lakini yuko wapi hadi sasa hivi? Hakuna sehemu yote aliyopo. Kwa hiyo kuna muda lazima tutambue kwamba sanaa ni nini, inahitaji nini ili tufike mbali.
Tupige baada ya dakika 10.
Tuthaminiane pia wasanii, tupendane, tuache chuki za kinafiki.
Tupige baada ya dakika 10 nifanye
Chuki kitu cha ovyo sana.
Yeah.
Leo hii ukiangalia wasanii wa Nigeria kila mwaka, kwanza tuseme tu Nigeria, kila mwaka wanakuwa na msanii ambao wanampandisha. Kila mwaka, kama si msanii mmoja, wasanii wawili. Chipukizi lazima afanye nini?
Kamsogeze.
Wamsogeze. Lakini leo hii Bongo kuna wasanii wanajua ila ngoma zao media hazichezwi. Kwa sababu tu ni upcoming, hajafanya kazi studio kali. Ila ngoma ni kali, inakuwa ni sababu. Yaani kuna vitu lazima watu wazingatie kwamba si kila mmoja ana uwezo wa kufanya kazi studio kubwa. Ila uwezo anao. Haya, leo hii watu wanakuwa wanatengeneza chuki ambazo mwisho wa siku kimziki wetu sisi hatufikishi popote. Leo hii mimi nachipukia kimziki. Ninataka nimwangalie Diamond, nimwangalie Alikiba, nimwangalie Harmonize anafanya nini ili nifike pale alipo. Alafu nakuta hao wenyewe ambao naangalia pia wana ugomvi. Hawaelewani. Wewe utajifunza nini bro? Leo ukiangalia nani Tekno, nani ano Wizkid kafanya show Uingereza au
Oracle Arena, Uingereza, O2.
kafanya.
London pale.
Sawa. Aliperform na wasanii wangapi wa nchini kwao?
Nwantiti, Tem, Burna Boy na wengine wengi.
Kibao aliperform. Bongo leo hii Harmonize kaenda USA, kafanya sijui na nani? Sina wasanii wake.
Contract labda.
Sio sababu. Unajua muziki ili ukue unahitaji ushirikiano. Mimi siamini kama leo wakisema kwamba Diamond afanye show Marekani, alafu tuseme katika ile show na Harmonize awepo, kwamba hawezi kufanya kitu kikubwa. Watafanya kitu kikubwa sana ambacho wao wenyewe pia watashangaa. Na siku zote unapoona ugomvi wowote uendelea, sawa, lengo ni kila mmoja awe juu, lakini pia waangalie kuna wasanii wako juu kuliko wanaowamiliki, na wao pia ni wasanii wanaowamiliki, wajue hicho kitu.
Mzee wa Mikito Nunu.